Mambo vipi mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa Afro-voice TV? Kama kawaida kabisa, mimi ni Ray wa Mwanya, tabasamu kicheko, nikipatikana Canada, jimbo la Quebec, hapa hapa Sherbrooke. Ya kwa siku ya leo nakuja kuzungumzia swala nzima ya uimbaji wa hapa kwetu Canada. Maana watu wengi waga wanasema kwamba Canada hakuna waimbaji ambao wanafanya poa, Canada hakuna waimbaji ambao wanajituma, lakini hiyo sio kweli. Maana hapa Canada tunajua kwamba kuna waimbaji ambao wanafanya vizuri sana, na leo tunakwenda kumzungumzia bimdada fulani ambaye anaitwa Bkyombe Mutiki. Ni moja kati ya waimbaji wetu ambao wanatuwakilisha hapa Sherbrooke, ambao wanafanya vizuri sana, na kupitia YouTube channel yake amekwenda kuachia wimbo wake mpya unaenda kwa jina la Naja Kwako. Wimbo huo ni wimbo wake wa pili kwenye channel. Wimbo wa kwanza ulikuwa ni wimbo wa Nikumbushe, ilikuwa ni cover ya wimbo wa Angela Bernard. Na wimbo huo wa Naja Kwako ulitoka tarehe 13 mwezi huu wa 9 na saa 2 usiku majira ya Quebec. Na kupitia wimbo wake huu wa Bkyombe Mutiki ambaye ni binti mdogo sana, umekwenda kubariki watu huko YouTube. Na kupitia comment za watu na ndo zimetuonyesha kwamba Bkyombe Mutiki ni mtoto ambaye anabariki watu kupitia sauti yake. Na hivyo nitakwenda kusoma baadhi ya comment ambazo ziko hapa YouTube, baadaye nitakwenda kusoma ambazo ziko Instagram. Tunaanza na huyo hapa ni Tumaini TV Pro, amesema kwamba Que Dieu te benisse, yani Mungu akubariki. Huyu hapa ni Charlotte Mulenga, amesema haleluya, Bwana apewe sifa zake. Huyu hapa ni Utaipenda TV, amesema kwamba Mungu ni wetu sote, tuendelee kubarikiwa na mtumishi wake. Huyu hapa ni Nengros Gospel, amesema asante sana dada yangu, umetokelezea. Huyu hapa ni Ramazani, amesema keep going mtumishi wa Mungu. Huyu hapa ni Gatuzo wa Nyanga, amesema keep love, mi napenda sana hii nyimbo. Mwingine ni Baraka Jedone, akawa ameandika pia Mungu akubariki sana. Mwingine ni Wapole Misembo, amesema kwamba amena amena ya mingi. Huyu hapa ni Esther Kishebuzi, amesema kwamba good job my beautiful sister in law. Huyu hapa ni Dina Bilemanga, amesema kwamba Que Dieu te benisse, unastahili mdogo wangu kupewa maua yako. Yaani Mungu akubariki sana, unastahili kupewa maua yako. Huyu hapa ni King Elize, amesema beautiful song, ubarikiwe sana dada yetu. Huyu hapa ni Alexander Aosa, ameandika kwamba kazi na nusu ya. Na kupitia comment hizi imeonyesha kwamba wimbo wa Bkyombe Mutiki umekwenda kubariki watu. Lakini kupitia mtandao wa Instagram kwenye akaunti ya Shabani Jose, ni moja kati ya watangazaji ambao wanapatikana nchini USA. Alikuwa amechukua picha ya Bkyombe Mutiki akaweka pale na kuandika kwamba binti wa Mungu Bkyombe ameachia wimbo wake mpya. Na kwenye posti hiyo pia tumeona comment za watu ambao wamesema amena, amena, amena. Lakini kuna huyu hapa Lock Nation ndo ana comment ambayo iko tofauti na wenzake. Amekwenda kuandika kwamba kuna waandaaji wa music, muwe mnaheshimu kazi za watu. Haiwezekani ana kipaji chake, anaimba inavyostahili, lakini mwandaaji anakuja kumfelisha upande wa kumix. Sasa kama mnashindwa na kazi, si bora mnaacha au mnaelekeza mtu ni wapi anaweza kutengeneza kazi yake freshi, ndugu zangu. Ya kupitia comment hii imeonyesha kwamba kijana huyu ni kama vile amemkubali Bkyombe Mutiki kupitia sauti yake, pia kupitia wimbo, lakini hajapendezwa na mixing. Yaani mtu ambaye amemixi hajampendeza. Ya kupitia posti hii, na wewe unayenisikiliza kwa sasa hivi, nenda kwenye YouTube channel ya Bkyombe Mutiki ukasikia.